Wanapokea miujiza, lakini ya kwamba maisha yako ni ya kuteseka, lakini ya kwamba hakuna hatua ambayo umesonga, lakini ya kwamba maisha yako yamekuwa ya kufinyiliwa mpaka unabaki unajiuliza, ikiwa Mungu wangu naombea watu wanabarikiwa, ikiwa Mungu wangu naombea watu wanainuliwa, mbona mimi mwenyewe niko nyuma? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni ufunguo ulishuka, lakini haukujua utafungua mlango huu. Haleluya.
Haleluya.
Hebu tuanze na Mathayo 16:19.
Simoni Petero akajibu akasema,
Simon Petro akajibu akawaambia au akasema,
wewe ndiwe Kristo,
enyi wa Kristo,
mwana wa Mungu aliye hai. 17. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu
Mathayo 16 mstari mdogo wa 19.
19 inasema hivi, nami nitakupa wewe ufunguo,
Nami nitakupa wewe ufunguo, nami nitakupa wewe ufunguo. Haya ni matamshi ambayo yanatoka kwake Yesu. Anasema ya kwamba atakupatia ufunguo, anakuambia ya kwamba yeye atakupatia ufunguo, anakujulisha ya kwamba umekaa umetulia, umekaa unateseka. Anasema ya kwamba atakupatia ufunguo. Ufunguo gani?
ya kufungua ufalme wa mbinguni.
Atakupatia ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Licha duniani unateseka, licha duniani unahangaika, lakini anasema ya kwamba atarejesha ufunguo na atakukabidhi ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Licha hapa duniani unahangaika, licha hapa duniani unateseka, lakini unamtafuta huyu Yesu, yeye atakupatia ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Haleluya.
Haleluya.
Na lolote utakalofunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni.
Na lolote ambalo utakuwa umelifunga hapa duniani litakuwa limefungwa hapa mbinguni. Mateso ambayo unapitia hapa chini, unaposimama na uambie Mungu ya kwamba haya matatizo ambayo ninayapitia nimeyaweka ufunguo na nimeyafunga, hata mbinguni Mungu mwenyewe anaenda kuyafunga. Na umwambie ya kwamba njia zangu zimefungwa, maisha yangu yamefungwa, ndoa yangu imefungwa, biashara yangu imefungwa, hata shuleni watoto hawasomi, wakisoma hawasikii kitu, ni kama maisha yao imefungwa, wanapotazama hawaoni, wanapoendelea hawasongi. Nimeweka ufunguo na ninataka kufungua maisha yao yakawa huru. Nataka nikwambie kwamba Biblia inasema kwamba hata mbinguni yatakuwa yamefunguliwa. Sema kufunguliwa.
Kufunguliwa.
Sema kufunguliwa.
Kufunguliwa.
Sasa nataka nikwambie kwamba maisha yako yamefungwa hapa duniani, maisha yako yamenaswa, yako mikononi mwa watu wengine, yako mikononi mwa watu wengine, lakini Roho wa Mungu anasema ya kwamba ameshusha ufunguo, amekukabidhi ufunguo. Sasa anza leo, anza leo, na kama si leo, anza dakika hii, na kama si dakika hii, anza sasa hivi. Uweke ufunguo ambao umeshushwa, uweke ufunguo, uanze kufungua maisha yako, uanze kufungua ndoa yako, uanze kufungua biashara yako, uanze kufungua anga zako. Huduma yako ilifungwa, lakini ufunguo umekuja. Fungua huduma yako. Nataka nikwambie kwamba utasonga hatua ingine. Huduma ilivyokuwa imefungwa, lakini masaa haya unapoenda kuifungua yatainuka mpaka watu watashangaa. Yatasonga watu wengine, watu wataanza kujiuliza ya kwamba hii huduma ilikuwa imeshushika, mbona inaendelea?
Yo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majirani walikuwa wamezoea sana kelele katika nyumba yako. Majirani walikuwa wamezoea sana ukienda kuombaomba. Majirani walikuwa wamezoea sana watoto wako ukikaa kwa nyumba, lakini siku ya leo ufunguo umeshuka, unaenda kufungua maisha yako, unaenda kufungua anga zako. Stori ya kuombaomba imekoma leo, stori ya kuteseka Imekoma leo, stori ya visirani imekoma leo, kwa sababu Mungu amekukabidhi ufunguo. Anasema ya kwamba ukafungue maisha yako, ukafungue nyota yako, ukafungue anga zako, na zile ambazo zitakufunga na zile ambazo zinakufinya, ile mikosi ambayo inakuandama, maadui waliyofungua wakasema ya kwamba utateseka, wekelea ufunguo na ufunge njia zao walizokuwa wanapitia. Anza kuzifunga, anza kuzifunga leo, anza kuzifunga leo, anza kuzifunga sasa, kwa maana umepatiwa mamlaka na ukakabidhiwa mpaka ufunguo.
Amina. Eh. Ah.
Wakasema ya kwamba uanze kufunga, utakapofunga duniani, mbinguni inaenda kufungua. Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So usikae ukiteseka, unahuzunika ndani ya roho, ukasema ya kwamba mimi niliumbwa kuteseka. Nilipokuja mahali hapa nikafungua biashara, biashara yangu haisonge, badala ya kuanza kupanda inashuka, badala ya kuendelea inarudi reverse, badala ya ndoa yangu kuendelea tunagombana kila siku, badala ya watoto wangu kuendelea wameanza kuyumba yumba, walipokuwa wakisoma vizuri wameanza kudidimia. Nataka nikwambie ya kwamba Roho Mungu anasema amekupatia ufunguo, na ufunguo utafungua maisha yako, na ufunguo utafungua anga zako, na ufunguo utafungua ndoa yako, na ufunguo utafungua biashara yako, na ufunguo utafungua maisha ya watoto wako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ufunguo ambao uko nao mkononi, na Biblia inasema ya kwamba huu ufunguo ni wewe mwenyewe kuanza kuweka kwa mlango. Unapoelekezwa ya kwamba ufunguo namba fulani ni wa mlango namba fulani, utapowekelea ile na mlango wako utafunguka. Kama ulikuwa mlango wa biashara umefungwa, kama ulikuwa mlango wa madhabahu yako yamenajisiwa, siku ya leo nataka nikwambia kwamba weka ule ufunguo na unaenda kufungua kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hallelujah.
Msomaji.
Na lolote mtakalofungua mbinguni duniani itakuwa imefunguliwa mbinguni.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitafutie Mithali. Mithali utasoma Mithali 22:29. Biblia inasema ya kwamba utakapotoa ufunguo na useme ya kwamba maisha yangu yamekuwa ya chini sana, lakini najua ya kwamba niko na maufunguo mkononi, njia zangu zilikuwa zimefungwa, na ufunguo nitakapofungua, nina imani ya kwamba mbinguni inaenda kufunguliwa. Nataka nikwambie kwamba ulikuwa unapitia katika njia nyembamba sana, hata ukipita mabega peke yake haiwezi ikapita, hata kichwa peke yake haiwezi ikapita, kwa sababu kichwa chako kimejaa mawazo, kwa sababu kichwa chako kimejaa fikra mingi, miguu nayo imekufa tanzi, hauwezi ukatembea, umeanza kujivuta kama konokono, maisha yako yamekuwa ya kusukuma tu, unajisukuma lakini haufiki. Utakapokaribia kufika unapata wenzako washafika, wewe ni kurudi nyuma ukilia, vilio vimekuwa mingi. Unapoenda kutafuta kazi unafika mlangoni, wanasema ya kwamba tulichukua jana, wanasema ya kwamba ungejaribu jana, wanasema ya kwamba ungejaribu last week. Sasa wanakuambia kwamba jaribu next week. Next week yenyewe inafika, wanakuambia kazi iko chini. Sasa wewe ni kutembea tu ukijiuliza maswali. Nataka nikwambie ya kwamba ufunguo umeshuka, na unapowekelea katika maisha yako na ufunguo hivi, Mungu mbinguni anasikiza na anaenda kufungua maisha yako, na utabaki ukihangaika tena, kwa sababu yeye ndiye alikupatia ufunguo, kwa sababu yeye ndiye alikukabidhi zile ufunguo. Mwanangu, ndugu yangu, usibaki ukijiuliza maswali mingi ukisema ya kwamba mimi nimebaki nikiteseka. Kuna sababu ambayo Mungu ameshusha ufunguo katika maisha yako ya kwamba ukapate kuendelea, ukapate kuinuliwa. Unakapomtumikia ukaona matokeo yako yamekuwa duni sana, hainui, haitendi kazi yake sawasawa na vile ulikuwa unahitaji. Hii ufunguo umeshuka katika madhabahu yako. Mwambie Mungu ya kwamba hizi ufunguo wacha zikanisaidie haya madhabahu mara tena yakainuke. Sema mara tena yakainuke.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
So ni ufunguo wewe uko nazo mikononi. Ulipokuwa na ufunguo, ulitafuta ufunguo, ukatafuta sana, sababu walikupatia ufunguo mingi na hukuelewa ufunguo utafungua mlango upi. Nataka nikwambie ya kwamba watumishi wako hapa, watumishi wako hapa, na wataenda kusimama na wewe katika kufungua zile milango, katika kufungua maisha yako, katika kufungua ndoa yako, katika kufungua biashara yako, wanaenda kusimama nao. Biblia inasema ya kwamba watumishi wake wamekuja kukuelekeza.
Haleluya.
Katika Amosi 3:7 anatuambia ya kwamba hakuna jambo ambalo litapita ambalo litakuwa ficha machoni pa watumishi wake.
Angalia.
So nataka nikwambie ya kwamba matatizo ambayo unapitia, unapomwambia Mungu, Mungu naye anatoa siri, anapatia watumishi wake, watakuelekeza ya kwamba huu ufunguo unastahili kufungua mlango, ya kwamba huu ufunguo unastahili kufungua mlango, na maisha yako yataenda sambamba na vile unataka. Haleluya.
Haleluya.
Mithali
19 anasema hivi, ili
19, Mithali 22:29. Mithali 22:29. Ni mithali za Suleimani. Suleimani alitoa mithali.
je, mwamuona mtu mwenye bidii katika kazi yake?
Unatoka nje.
Je, mwamuona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Suleimani anauliza kwamba ushaona mtu ama umemwona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Umemwona mtu mwenye bidii katika utendaji kazi wake? Bwana Yesu asifiwe. Na kama umemuona, umeona akisonga vipi?
Amen.
Na kama umemuona, unamuona akiendelea vipi? Na kama umemuona maisha yake inakaa hali gani? Na kama umemuona amesimama katika mlango gani? Na kama umemuona anaendelea kivipi katika maisha yake?
Huyo atasimama mbele ya wafalme.
Huyo mtu ambaye ako na bidii, huyo amesimama mbele ya wafalme. Haleluya.
Angalia mtoto nje.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa na bidii unaweza simama mbele ya wafalme.
Nenda ulete plate.
Suleimani anasema ya kwamba watu wenye bidii wanaweza simama mbele ya wafalme.
Hatasimama mbele ya watu wasio na cheo.
Hata simama kamwe mbele ya watu ambao hawana cheo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye bidii hawezi akasimama mbele ya watu ambao hawana cheo. Kwa sababu gani? Wewe uko na bidii, umefocus kile kitu ambacho unataka, uko na matumaini ya kwamba siku moja utakuwa kiwango kile, lakini kuna wale ambao wamekaa tu maisha bora uhai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema tu bora uhai, hawezi akaweka bidii kile ambacho anafanya. Biblia inasema ya kwamba unapotia bidii naye Mungu atakuinua. Utaona mapato ni kidogo, yes, utaona hauendelee haraka, lakini tia bidii, Mungu atatuma msaidizi kupitia kwa kile kichache ambacho unapokea. Utajipata kwamba unaanza kuinuka, utajipata kwamba unaanza kusonga. Uchumi ilikuwa chini kabisa, ukaona kwamba iko karibu kuanguka, lakini Mungu anaenda kutuma msaidizi kupitia kwa huyu ndugu, kupitia kwa huyu dada, huduma itaanza.